Baadhi ya wanasoka kutokea hapa nchini inaonekana kutofurahishwa na matokeo ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Wydad Casablanca katika hatua ya robo fainali ya michuano ya vilabu bingwa hapa barani Afrika, ambapo siku ya tarehe 22 kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kilikuwa kikishuka dimbani kukipiga dhidi ya timu ya Wydad Casablanca kutokea pale nchini Morocco, ambapo mchezo huo ulipigwa katika dimba la Benjamin Mkapa na mchezo huo ukatamatika kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kupata ushindi mwembamba wa goli 1-0, goli likifungwa na Jambeleke, ambapo baadhi ya wanasoka wanasema ya kwamba kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kilitakiwa kushinda zaidi ya magoli 3 ili kuweza kujiweka nafasi nzuri ya kwenda katika hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo ya vilabu bingwa hapa barani Afrika. Kumbuka katika hatua hii ya robo fainali hadi kwa nusu fainali kinachoangaliwa ni magoli, nani amescore magoli mengi zaidi kumliko mwenzie ndio anakwenda katika hatua ya nusu fainali ya michuano hii ya vilabu bingwa hapa barani Afrika. Wanasoka wengi wametia hofu ya kwamba huenda kule nchini Morocco kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi Simba wakifika kule wasitoboe, maana kama unavyojua Waarabu wanavyokuaga nyumbani kwao, mtu kula 3, 4, 5, hiyo ni kawaida. So baadhi ya wanasoka wamekuwa wakikihofia sana swala hilo la huenda kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wakashindwa kulilinda hili goli moja kule ugenini na kufika kukabuda kipigo kama vile tulishuhudiaga kipindi kile Simba Sport Club anaenda katika hatua ya robo finali nyumbani 21, ugenini anafika na fungwa 5. So kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kule nchini Morocco kuna uwezekano mkubwa sana wa kutotoboa, maana Simba Sport Club mpaka sasa aggregate inasoma goli 1-0. So ile goli moja kwa Wydad Casablanca ninavyoiona, ile goli moja sio gumu kwao. Ndio maana hata siku ya jana walikuwa wanacheza kama wameshinda vile, kumbe la wamefungwa, lakini hawajali.